Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ninamshukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kutimiza ndoto yangu hadi leo hii, kwa sababu imekuwa ni ndoto ya muda mrefu, na kufikia ndoto sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Lakini nawashukuru watu wote walioshiriki pamoja nasi katika maonyesho haya au katika safari hii, maana tulianzia Musoma, Sirari na sasa tunamalizia Nyamongo. Azma yangu ni kuweza kuwainua wajasiriamali wenzangu kutoka pale tulipo kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kwa mmoja huwezi kufanya kitu kikaweza kuenda, lakini mkifanya wengi mnaweza mkaonekana. Naamini ningekuja hapa Nyamongo peke yangu, aidha nisingeweza kupata mwitikio mkubwa kama uliopatikana siku ya leo, lakini kwa sababu tumekuja wengi, kila mmoja ameweza kupata riziki yake kama alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kama walivyosema washiriki wengine, kila mmoja anashukuru kwa namna yake kwa kile alichojaliwa kukipata, kutokana na kwamba asingeweza kutoka Tabora mpaka hapa kuleta asali peke yake, lakini kwa kupitia Power Life tumekuja watu wengi na watu wamekuja kwa mwitikio mkubwa, wameweza kununua asali na imeisha. Hivyo basi, ndugu mgeni rasmi, naomba kwa pamoja niwaase tu wajasiriamali wenzangu wote kusimamia na kutekeleza maono yao, kwa sababu usiposimama imara huwezi kufikia pale unapotaka. Lakini vile vile kutokukubali kuyumbishwa au kukatishwa tamaa na mtu yoyote au na chochote, kwa kuwa hakuna jambo jepesi, kila jambo lina ugumu wake na changamoto zake. Kikubwa ni ujasiri na kusimamia imara na kusimama imara kama ilivyo dhana ya ujasiriamali. Mjasiriamali hakati tamaa, lazima apambane ili aweze kufikia malengo yake. Vile vile kupitia kampuni ya Power Life tunayo kliniki ya tiba mbadala. Kwa taaluma mimi ni mtabibu wa tiba mbadala. Hivyo basi nimetoa nafasi ya kuimarisha afya kwa wananchi wa Nyamongo kwa kuwapa fursa ya kuweza kucheki afya zao, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeweza kuona watu 182. Katika watu hao 182 kila mmoja alikuwa na changamoto yake. Kuna wengi wana upungufu wa vitamin na madini, na wengine wana uongezeko la uric acid au cholesterol. Hii ni kutokana na ulaji mbovu au lishe duni watu wanaoipata. Kwa hiyo kutokana na hayo tumeweza kuwashauri na kuwapa virutubisho ambavyo vinaweza kuwasaidia kuimarisha afya zao. Ndugu mgeni rasmi, katika hayo yote ni kutimiza dhana kubwa ya Power Life Organic Wellness, kwa sababu dhana ya Power Life Organic Wellness ni kuimarisha afya, maana bila afya bora hakuna kinachowezekana. Afya bora ndio msingi wa maendeleo, na kwa sababu tunahitaji nchi yetu iweze kuendelea, hivyo basi lazima tuimarishe afya ili tuweze kufikia malengo yetu. Tumeweza kufanya mbio za afya ambazo zilifanyika hapa jana zikiongozwa na afisa maendeleo ya jamii ya wilaya ya Tarime. Mbio hizo zilikuwa sio kwa ajili ya mashindano, lakini kwa ajili ya kuimarisha afya. Ukifanya mazoezi utaimarisha afya yako, na afya bora ndio mtaji wa maendeleo wa nchi yetu. Baada ya kusema haya, naomba nikushukuru sana kwa nafasi yako ya kuweza kutufungia maonyesho haya na kuahidi wananyamongo wote kwamba mwakani tena tutaweza kufika na kushiriki pamoja nao. Kila jambo linakuwa na muda wake. Tulipenda sana kuendelea kuwepo hapa, lakini kulingana na ratiba inabidi tuende sehemu nyingine ili kuendelea na majukumu mengine.
Wilaya ya Tarime, mgeni rasmi katika ufungaji wa maonyesho haya, watendaji wa kata wote mliopo na wawakilishi wa mashirika ya umma mliopo, wawakilishi wa sekta binafsi pamoja na wajasiriamali wote mlioshiriki, na vile vile wajasiriamali kutoka nchi jirani za Kenya na Uganda. Waheshimiwa mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wetu aliyetujalia wote kukutana hapa siku ya leo. Aidha, kwa niaba ya kampuni ya Power Life Organic Wellness Tanzania Limited, naungana na wasemaji mbalimbali walionitangulia kwa heshima kubwa kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa maonyesho haya. Tunafahamu vyema kuwa unazo shughuli nyingi za ujenzi wa taifa, lakini umeamua kutupa heshima hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Powerlife Organic Wellness ni kampuni yenye makao makuu yake Sinza A, barabara ya Mori, Dar es Salaam. Kampuni hii inashughulika na masuala yanayohusika na afya na hasa masuala ya tiba lishe. Mgeni rasmi, pamoja na ushauri tunaotoa kwenye masuala ya tiba lishe, vile vile tunazalisha bidhaa zinazotokana na mmea wa mlonge ambayo huchanganywa na mimea tiba mingine. Ni nia ya kampuni kuimarisha afya za wananchi, kwa sababu wananchi wa Tanzania wakiwa dhaifu dhaifu sana, moja, wanakuwa sio wazalishaji wazuri; pili, wanakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa familia zetu za Kiafrika, kwa sababu familia nzima, watu wote huwa wanasimamisha shughuli kwa kumhudumia mgonjwa mmoja. Lakini vile vile gharama za matibabu ni kubwa, na hivyo kupambana na kukinga maradhi kwa Powerlife ni kipaumbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni yetu ilipata kibali kutoka TanTrade kuendesha maonyesho haya, na kauli mbiu yetu ni afya bora ni msingi wa uwekezaji kwenye kilimo, madini, biashara na utalii. Lengo letu ni kutoa fursa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa kukutana, kufahamiana, ili hatimaye wajasiriamali wadogo nao waingie kwenye mkondo wa biashara kubwa katika mnyororo wa thamani na ugavi na kukuza biashara zao kwa faida yao, kwa faida ya taifa kwa ujumla, na huku pia wilaya ya Tarime na mkoa wa Mara kwa ujumla ukinufaika kwa mapato ya ukuaji wa biashara hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunafunga maonyesho haya tuliyoyaanza tokea tarehe 1 mwezi wa 11 tukiwa na wajasiriamali wadogo, wakati pamoja na taasisi mbalimbali za umma. Kwa kampuni ya Powerlife ni mara ya kwanza kuandaa maonyesho ya namna hii. Tulianza Musoma kwenye viwanja vya shule ya msingi Mkendo, tukaenda Sirari kwenye halmashauri yako, na leo tuko hapa Nyamongo. Zipo changamoto nyingi ambazo kampuni imepitia na itazitumia kama fursa kwa kujifunza ili kuboresha zaidi maonyesho kama haya hapo mwakani. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho yetu ya mwanzo hapa Nyamongo yamejumuisha taasisi za umma 4 ikiwemo Benki ya Azania, lakini tayari na wao wameshaondoka kwa sababu walikuwa na shughuli nyingine za kiofisi. Shirika la NSSF ambao wameshiriki na tunao mpaka leo na wametoa salamu. Wametoa maelezo mengi kwa wananchi juu ya huduma zao. Wajasiriamali hawa wanafanya kazi hii, lakini hatimaye watazeeka. Wakizeeka wanahitaji kupumzika na kupumzika kwa staha. Kwa hiyo shirika hili limechukua dhamana ya kuwatembelea na kuwaelimisha ili wajiunge siku wakistaafu uzeeni, basi maisha yao yaendelee kuwa mazuri. Ndugu mgeni rasmi, vile vile tumekuwa na taasisi ya Bugando ambayo ni hospitali ya rufaa ya kanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu za kikazi nao wamelazimika kuondoka Jumamosi, lakini kwa kipindi chote walichokuwa hapa kwa takriban siku 9 walikuwa wanatoa huduma ya upimaji bure. Walitoa huduma za masikio, usikivu, koo, presha na kisukari. Waliwahudumia watu karibu 730 na kati yao karibu 60% wamegundulika wana tatizo la uzito uliopitiliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa hii itatusaidia kujiweka sawa na hasa sisi watendaji katika kupambana kutoa elimu ili miili yetu iwe imara isizidi na baadaye kusababisha maradhi mbalimbali yasiyoambukiza. Mheshimiwa mgeni rasmi, 30% wamepatikana na tatizo la shinikizo la damu, 7% walipatikana na tatizo la kisukari na 20% walikuwa na matatizo mbalimbali ya usikivu, kutoboka kwa ngoma ya sikio na shida ya koo. Aidha, walikuwapo watu wenye matatizo ya kuumwa mgongo, matatizo ya tumbo, kifua na matatizo ya upumuaji. Matibabu yalitolewa na wengine wamepewa rufaa kwenda Bugando kwa ajili ya vipimo zaidi. Kiongozi wa timu aliyekuwepo anawashukuru sana Powerlife kwa kuandaa maonyesho haya, lakini pia wewe mgeni rasmi kwa kukubali kwako kufika katika maonyesho haya.
Kuyafunga rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta binafsi iliwakilishwa na kampuni ya Raso, na wenyewe wamefika hapa mbele wakatoa salamu na wakaeleza kwamba makao makuu yao yapo Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumefika tamati ya maonyesho haya ambayo tumeyaandaa kwa mara ya kwanza kama kampuni. Tunashukuru mkoa wa Mara umetupa uwanja mpana wa kujifunza. Tumekabiliana na changamoto kadhaa ambazo tutazitumia kama fursa ili kipindi kijacho tuweze kufanya vizuri zaidi. Kampuni imeazimia kuendesha maonyesho haya kila mwaka ikiwa ni mchango wa kampuni kwa mkoa wa Mara.
Goli ni meneja wa NSSF mkoa wa Mara. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nipenda kushukuru kwa kushiriki nasi katika kikao hiki cha kufunga maonyesho yetu ya Power Life ambayo sisi kama NSSF tumekuwa washiriki tukishirikiana na wenzetu wa Power Life katika kutoa udhamini kwa ushiriki, na sisi kama NSSF tuna majukumu hayo. Katika kushiriki kwetu huwa tunapata fursa ya kutoa elimu ya mafao mbalimbali yanayotolewa na NSSF. Na hawa wajasiriamali ndio sehemu haswa ambayo tunalenga kuwafikishia elimu ili waweze kujiunga na mfuko na waweze kunufaika kama wanavyonufaika wale watumishi ambao kwenye ajira rasmi. Nishukuru wenzetu wa Power Life wakiongozwa na Mama William CEO hapa, ambao katika kipindi cha siku karibu 12 tumeshirikiana vizuri kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini naomba nipende kutoa tu utambulisho rasmi kwamba katika wilaya yetu hii tuna kiongozi ambaye anaongoza ofisi yetu ya NSSF. Naomba nichukue fursa hii nimtambulishe Mama Adolfrida Lokos. Yeye ni meneja wa NSSF mkoa wilaya ya Tarime na anahudumia ofisi ya Tarime Rorya, Tarime na Rorya. Kwa ofisi hizi mbili zote ziko chini yake. Ningependa mfahamu ili kesho na kesho kutwa yeye ndiye atakuwa karibu katika kuendelea kutoa elimu ya ujasiriamali. Na kama mfuko wa NSSF tunao mafao mbalimbali ambayo yanatolewa na wajasiriamali. Lengo ni kuwafikisha hawa watu katika pension au kuwapa mikopo midogo midogo ambayo itawasaidia katika biashara zao. Katika maonyesho haya tumenufaika kwa sababu tumeweza kutembelewa katika banda letu na wengi wamejitokeza, wamejiandikisha na wengine tayari wameshaanza kuchanga kuweka akiba zao ili mwisho wa siku wawe wanufaika na mafao yanayotolewa na mfuko. Kwa hiyo naomba nishukuru sana kwa kupewa hii nafasi, na nimeona wajasiriamali wengi ambao wamejitokeza hapa ni wanachama wetu na wengine tunafahamiana. Kwa hiyo hongereni sana jamani, ili kukuza mitaji jiungeni na NSSF, mweke akiba na baadaye mtanufaika na mafao mbalimbali yakiwemo matibabu katika familia, wewe pamoja na familia yako, na hiyo mikopo ambayo tunaitoa. Lakini vile vile kuna mafao ya uzeeni. Tunasema maisha baada ya kazi, lakini kuna kuzeeka, utakosa nguvu. Ukiwa na akiba yako, maana yake inaweza kukusaidia hapo baadaye. Niwashukuruni sana, karibuni kwenye banda letu la NSSF ili mpate elimu ya undani zaidi na mafao mbalimbali tunayotoa. Asante.
Na Ikayana, shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo toka tumeanza hiyo tarehe 1, kwa kutupa uzima, afya njema na kuamka tuko salama. Kwa hiyo tunamwambia Mungu asante. Kinachofuata, mimi nashukuru sana kampuni yetu hii ya Power Life. Power Life, Mama Mariam na kamati yako nzima na mgeni rasmi, mimi nawapa big up. Kwa tuwape makofi sana. Kwa sababu mimi ndio mara yangu ya kwanza kufika katika ardhi ya Nyamongo. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi, mama, nimepata wateja wengi na mpaka sasa hivi natamani ningekuwa na ndege Bombania ningekimbilia asali nyumbani. Kwa kweli mzigo nimemaliza, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mgeni rasmi, fikisha salamu zetu katika jopo lako mama, turudi tena. Alafu ingekuwa inawezekana mama, hata tungeliwind tu tukakata miezi miwili hapa. Kwa machache hayo, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuombeane heri na siku nyingine tuonane tena.
Pamoja na Bi Mariam. Sisi kama Wananyamongo tumefurahia sana, tunawashukuru sana na tunaomba pia mwakani mje na sisi pia tutaleta biashara zetu, kwa hata mimi pia ni mfanya biashara mdogo mdogo.
Mimi wamefurahi, Wamenufaika kwa huduma mbalimbali walizopata hapa. Nina taarifa kuwa taasisi ya Bugando ikiwa hapa na ikatoa huduma za upimaji wa afya kupitia madaktari bingwa mbalimbali. Kama ilivyo kauli mbiu, afya nzuri ndio msingi wa ujengaji wa uchumi. Aidha, na kushiriki kwa NIDA wanaojihusisha na vitambulisho vya taifa. Wananchi wa kata zetu za Kemambo na Matongo wamenufaika sana. Benki ya Azania, nashukuru mmeshiriki na wananchi wetu wamepata fursa ya kujifunza namna ya utunzaji wa fedha na ukuzaji wa uchumi kwa kupitia huduma za mikopo ya benki yenu. Shirika la NSSF nawakaribisha sana kwa ajili ya huduma zenu muhimu, kwa kuwa vijana wana nguvu za uzalishaji leo, lakini kesho watazeeka na bado watahitaji kuishi vizuri kwa sehemu ya maisha yao yaliyobaki. Uchimbaji wa madini unaendelea pia kupitia wachimbaji wadogo, na nimefurahi kuiona kampuni ya Raso ipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu na usalama migodini pamoja na kuuza vifaa vya usalama. Nimewaona wajasiriamali kutoka mikoa mbalimbali kama vile Tabora, Kagera, Mwanza, Kigoma na Dar es Salaam. Naamini wote mlikaribishwa vizuri na wenyeji wenu. Naamini maonesho haya yamekuwa chachu kwenu kuimarisha wigo wa biashara zenu na kukuza uchumi wetu wa nchi kwa ujumla. Tumieni maonesho haya kujenga mitandao ya kibiashara ndani na nje ya nchi. Nyinyi wajasiriamali mnaibeba nchi yetu kwa kuongeza ajira na vile vile kuchangia pato la taifa. Tumieni fursa mbalimbali kujiimarisha, imarisheni afya zenu na tumieni fursa mbalimbali zitolewazo na taasisi za fedha kwa ajili ya kukuza mitaji yenu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wamefanya jitihada kubwa kuifungua nchi na kuweka mazingira mazuri ya kufanya uwekezaji na biashara. Kwa pamoja tunawashukuru sana kwa kuweka mazingira wezeshi kwa uwekezaji na biashara, kwa kulinda amani ya nchi yetu na vile vile kuwa na sera mbalimbali muhimu kwa wafanyabiashara na watoa huduma mbalimbali. Baada ya kuyasema haya, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuishukuru kampuni ya Powerlife kwa kuwekeza kwa ujasiri mkubwa katika maonesho haya na wote mlioshiriki kuyafanikisha kwa njia moja au nyingine. Niwashukuru wajasiriamali wote wa ndani ya nje ya nchi pamoja na taasisi za umma na sekta binafsi. Kwa pamoja tuliombea amani taifa letu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na 3 mwezi wa 11 mwaka 2023 kuwa maonesho haya ya kwanza ya biashara ya Twende Mara Nyamongo Export yaliyoandaliwa na Powerlife Organic Wellness nimeahirisha rasmi hadi hapo mwakani Mungu akipenda. Nawatakia kila laheri na kazi iendelee. Nyamongo oye!
Oye.